Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Sheikh Mwaipopo TV, kwanza nitangulia shukrani kwa waumini wa Mwenyezi Mungu waliomwamini Mungu na Mtume na siku ya Kiyama kwa kuendelea kututazama na kutoa ushauri wenu. Ni jambo zuri sana katika dini ya Mungu. Hii ni dini ya nasaha. Sasa tunaendelea mwendelezo wetu kama jana tulivyotoa ahadi kwamba watu waache ubabaishaji kwenye dini. Tunaposema dini ni kitu kitukufu sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Dini ni mwongozo kamili sahihi aliyoleta Mwenyezi Mungu kupitia mitume na mtume wake wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana sisi Waislamu tunasema dini ni moja, kwa sababu kila tukitafuta hatuoni dini inayotengeneza mazingira mazuri na bora ila ni Uislamu. Hatuoni dini yenye mapenzi na mahaba ya kweli katika umoja wa kijamii kama Uislamu. Wallahi, Uislamu unachapwa fimbo kila siku, unavurugwa na watu waovu kila siku, lakini hakuna dini nzuri yenye maarifa kama Uislamu. Jana nimezungumzia kuhusu matendo baadhi ya Wakristo wanaousifu sasa Uislamu, lakini hawataki kusilimu kwa kutaka kwao, lakini haki wameiona. Sasa mimi nimeanza kuingia kwenye mashaka uelewa wa Wakristo. Unajua mimi Wakristo baadhi yenu kwa unaona kwamba ni watu mnaosoma sana. Sasa nimeanza kuingia na mashaka kwamba inawezekana Wakristo wengi, baadhi, si wote, ni forgery. Ni forgery. Kwa sababu haiwezekani mtu mwenye akili timamu kila kitu ni kupinga tu, ni kuleta maneno ya hovyo ya kihuni. Ni bora hata kwenye siasa anaweza kuzungumza mwanasiasa ukampinga, sababu siasa ni maslahi yetu ya kidunia tu, na tunapingana kwa hoja. Siasa ni hoja, lakini dini ni elimu na ushahidi wa aya. Unaposema Ukristo utoe aya katika Biblia, unaposema Uislamu utoe aya ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dini sio sehemu ya kutukana watu au kujiinua, la, kwa sababu dini hatutengenezi kampeni ya kuwaboreshea watu maisha ya hapa duniani. Tunafanya kampeni ya kuwaboreshea watu maisha ya kesho akhera. Sasa nashangaa Wakristo kwamba wanitukana na kunishambulia. Hivi hatia yangu ni nini mbele yenu? Kueleza ukweli kwamba Uislamu ndio dini ya Mungu. Jamani, kweli Wakristo ndio mmefundishwa namna hiyo? Punguzeni chuki. Kwa kweli punguzeni chuki Wakristo, mna chuki mbaya sana baadhi yenu, si wote. Haifai namna hii. Mimi kama Mwaipopo nimeeleza jana tena, alieleza yale maneno, sio mimi Mkristo mwenzenu, sio mimi Mkristo mwenzenu. Anakurupuka mtu anasema oh, anakomenta anasema oh, kwanza tabia Uislamu wenyewe ni dini ya mashetani. Aya, umepata wapi andiko Uislamu dini ya mashetani? Yaani kama mambo ya ovyo tu. Wapi umepata Uislamu dini ya mashetani? Mzungu mwenyewe anakiri baba askofu mbele altare madhabahuni, pale ni sehemu takatifu kwa imani ya Kikristo. Na kwa mujibu wa principles za kiaskofu, askofu akivaa lile kofia akasimama altareni akasema pale, amesema kwa niaba ya kanisa na Ukristo wote. Anatubu askofu, anapiga goti, mzungu aliyeleta Ukristo Afrika anasema tuliwatesa sana wa Afrika. Mimi nikasema huyo sio Mwarabu, ni mzungu aliyeleta Ukristo. Anakubali Ukristo umeingia kwa njia ya kutesa watu. Uzungu umetesa watu, huyo sio Mwarabu. Angekuwa Mwarabu mngesema Waarabu wabaya, lakini kasema mzungu. Mtu anakurupuka ana comment, oh, Waarabu, Uislamu wenyewe dini ya Arabu. Sorry, excuse me. Unaona? Sasa haya ndio matatizo yetu Afrika. Kukubali tu ukweli. Kwa nini unajisikiaje? Yule dada ni wasifu wa Uislamu, ni Mkristo. Bado mtu anaonyesha chuki. Chuki mbaya sana dhidi ya Waislamu. Jamani, tufike kama watu wenye dini.
Na tunatafuta ufalme wa Mungu. Tufike sehemu. Kwani sisi, kwani mimi Mwaipopo mbona wanakubali wema unaofanywa na Wakristo? Hivi hamuigi hata mfano wa mahubiri yangu ninayotoa. Mimi Mwaipopo ni mkweli. Na Waislamu ni wakweli. Wakristo wakifanya mema tunakubali. Mfano, lile jema alilofanya Magufuli kutulindia ule msikiti, kumshawishi mfalme kujenga msikiti na akausimamia. Na Magufuli alikuwa Mkatoliki, ni Mkristo safi. Mimi kila siku nalishukuru. Ninaambia Waislamu wenzangu tushukuru. Huyu ni Mkristo aina yake amefanya wema. Sasa ile nalo tupinge tu. Kuonesha wenzenu Waislamu tunapozungumza vitu tunazungumza kwa hoja, hatuna chuki na mtu wala dini ya mtu. Mkapa alipotupatia kile chuo kikuu kule, mimi huwa nasifu. Nasema Mkapa ni Mkatoliki. Kwa mamlaka alionayo angetaka akitunyima chochote tusingefanya lolote. Lakini nyinyi hamkubali wenzetu Waislamu wakifanya jema, au hamtaki kusikia Waislamu wanasifiwa. Namna hii hatuwezi kufika. Hatuwezi kufika. Mimi kitu sikubali. Sasa leo nakuleteni makini nyingine. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an amesema katika Qur'an sura An-Nisa sura ya 4 aya 3, nenda kaisome. Mungu amesema wewe ni wanawake wawili, watatu mpaka wanne mwisho. Mkiwa hamna uadilifu, wewe ni mmoja. Mungu anatutaka Waislamu. Swala hili la kuoa Wakristo wengi ulipiga vita. Ulazimisha kuoa mwanamke mmoja. Lakini sisi Waislamu Mungu ametutaka tuoe wanawake wanne. Lakini bahati nzuri sasa mpaka maaskofu wanarudi kwa Waislamu kuonyesheni kwamba mpango wa kuoa mke mmoja sio mpango wa Mungu, ni akili za binadamu za kufikirika tu, za kujifurahisha furahisha. Mitume wenyewe walioa wake zaidi ya mmoja. Sasa hebu tuwekee muone huyu ni askofu, tena yuko mbele ya kanisa lake, ameoa wake wawili na anawaonyesha kanisani wake wawili. Hebu tuwekee.
Njoo hapa. Kwani tunaogopa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine. Simama, simama. Wale ambao hawajui kama nina wake wawili sasa wajue. Mbona hupigi makofi? Huyu ni nani? Ni bi mkubwa, si ndio? Hebu sema na mimi bi mkubwa. Ngoja tena niweke. Nataka niongee kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kama bi mkubwa alihitaji imani ya kustahimili kuyakubali mapenzi ya nani ambayo watu wengi hawayakubali. Unanielewa vizuri? Huyu ni mke wangu, bi mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mke wangu nini? Yeye pia alihitaji stamina ya kustahimili maneno mabaya yanayotapakazwa mitaani kwa uongo kwamba mtu akiwa mke wa pili au wa tatu haendi wapi? Haendi mbinguni. Alihitaji stamina. Maanake ninasema nini? Hapa nimesimama katikati ya watu wenye stamina. Wanawake wachache. Yaani hata kama angekuwa
Umeona? Mmemsikia baba askofu hapo? Askofu mmemsikia? Ana wake wawili na ameonyesha mbele ya waumini, mbele ya Wakristo wenzake ameonyesha wake wawili. Askofu ameonyesha wake wawili. Mnajifunza nini hapo Wakristo? Ina maana kule mnapigwa, mnadanganywa. Swala la kuoa na swala la kuolewa ni jambo la muhimu na ni la lazima. Wengine Wakristo hawataki kuoa mapadri. Nani kakwambia ni msioe? Oh, ukiwa kama unaweza, sio kama hakuna anayeweza. Ni sana kumwambia mtu ukiwa kama unaweza kukaa na njaa wiki mbili weka, inaingia akilini. Nani anamaliza matamanio yako wewe? Nani anamaliza matamanio yako mtoto wa kike wewe sister? Sasa hebu tuletee na clip ya pili tuione ili watu waelewe. Masista walikuja Afrika kutoka huko Ulaya. Wamekuja hapa, wamepata vidume, wameshughulikiwa vizuri, wamerudi kule wakiwa na mimba. Haiwezekani mtoto wa kike unakula unashiba ukae bila kupata mume. Matamanio nani yamaliza? Na sasa hivi kwa ripoti iliyoambiwa Wakristo wengi wameamua kusilimu ili wapate nafasi ya kuoa wake zaidi ya wawili. Sasa utakuta mtu ana nguvu za kiume, ana pesa, kang'ang'ania mke mmoja. Jamani, Mungu ndani ya Qur'ani anasema, Qur'ani 30 aya 30. Mungu anasema uelekeze uso wako katika dini iliyokuwa sawa sawa. Dini ya Kiislamu aliyoambia Mwenyezi Mungu watu wote, inayoendana barabara na maumbile ya mwanadamu, na wala hakuna mabadiliko katika hii dini. Kwa Uislamu Mungu ameumba unaendana sawa sawa na maumbile ya mwanadamu. Mungu kamuumba mwanadamu aoe, na Uislamu umekubaliana kuoa wake zaidi ya mmoja. Mungu kamuumba mwanamke aolewe, na swala la mwanaume kuoa mke zaidi ya mmoja, kiukweli kabisa, ukimkuta mama wewe mtoto wa kike, na kuelezeni ukweli leo, mwanaume anakuambia mimi sina mwanamke yeyote na wala sitamani, ila nakupenda wewe, mwanaume ni muongo. Mwanaume ameumbwa kwa njia ya matamanio, na ndio maana Mungu aliyetuumba akasema hata wanaume oweni wanawake wanne ili msiweze kutamani, msiwasumbue wake zenu. Sijui kama naeleweka kwa lugha hiyo. Kwa hiyo kuoa wanawake wanne ni swala la kidini, mwanamke kuolewa ni swala la kidini, la kimfumo wa dini. Mungu ndio katutaka hivyo. Sasa tukuulizeni Wakristo, kwa nini amuoe wake zaidi ya wawili? Askofu kishaoa huyo hapa. Haya, hebu tuwekee nao clip masista hawa waliokuja wametiwa mimba, wamerudi Ulaya, wanaenda kufanyia uchunguzi. Hebu tuwekee, waangalieni. Hawa ni masista wa Katoliki, iangalieni hiyo hapo.
Kanisa Katoliki linawafanyia uchunguzi watawa wake wawili waliopata ujauzito baada ya kuja barani Afrika kwa shughuli za kimisionari. Watawa hao wanatokea huko Sicily nchini Italia, ambao wote walikuwa safarini barani Afrika. Mmoja kati ya wanawake hao mwenye umri wa miaka 34 aligundua kuwa ni mjamzito alipoenda hospitali kutokana na kusikia maumivu ya tumbo. Alipelekwa katika kituo kingine huko Palermo na anaweza kuachana na maisha ya kitawa ili kumlea mtoto wake. Umri wa mwanamke mwingine ambaye ni mkubwa zaidi haujafahamika. Chanzo kimoja cha kanisa huko Roma kimesema imeonekana kuwa wanawake wote wamerejea katika nchi zao na ni wazi walifanya mapenzi. Kimeendelea kusema uchunguzi umeanzishwa, wote wamekiuka sheria za kujiepusha na kushiriki mapenzi, lakini ustawi wa watoto wao ni jambo la muhimu. Mmoja wa watawa hao anaishi katika mji wa Ragusa na mwingine anatokea Militello. Kwa mujibu wa wenyeji wa maeneo hayo, habari hizi zimewashtua wengi. Mwanzoni mwa mwaka huu, kiongozi wa kanisa la Katoliki duniani Papa Francis alisema mapadri na maaskofu wamekuwa wakiwanyanyasa kingono watawa.
Nafikiri mmeiona clip hiyo. Hawa ni masista wa Roman Catholic RC ambao wana masista watoto wa kike hawaowi, hawaolewi na mapadri hawaoi, na wanakula chakula vizuri. Hawa hapo wanaumbuka. Silimuni jamani. Kina Mwaipopo tuliamua kusilimu sisi sio wajinga. Kina Mwaipopo tuliamua kuuacha Ukristo sisi si wajinga. Tulifanya upembuzi yakinifu, tulifanya utafiti, kwa mambo kwa mnatukana kwenye mitandao hayasaidii kitu wala hayaleti impact yoyote, unaonyesha ni kushindwa na ni kukwama. Kama una hoja nipigie simu, simu yangu hiyo hapo, niambie tufanye mjadala na wewe kwa njia online, dunia ione na watu wote waone. Unajificha ficha nini? Umesema unajua na una elimu. Acheni mambo ya kubabaisha kwenye dini. Acheni mambo ya kubabaisha. Acheni kabisa. Mwingine ana comment anasema, oh, Mwaipopo uongo mtupu, hata majini na mashetani walisilimu. Sasa umezungumza lugha gani hiyo? Hata Kiswahili nacho nikufundishe. Unaposema majini na mashetani lugha gani hiyo? Njoo nikufundishe wewe, hata hujui. Wakristo wasomi. Haya bwana, sisi yetu ni kufikisha, hatuna chuki na mtu wala na dini ya mtu, na wala siwezi kukaa na uchukia Ukristo. Mungu mwenyewe ndo kawaumba na anawapa riziki, niwachukie ya nini maskini ya Mungu? Tunaishi nao kwa pamoja, ila mimi nazungumza maandiko ya vitabu yanavyosema. Nimalize na kuendelea kutoa elimu dhidi ya watu wenye maradhi, wanaosumbuliwa na sukari, wenye maradhi ya kishirikina, Maradhi ya kishirikina, angalia usiende kufanya ushirikina. Nipigie namba yangu ya simu hapo, nitakusaidia. Nitakueleza tatizo lako vizuri na nitakusaidia. Na kama unayo sukari nipigie simu, insha Allah nitakujali, nitamuomba Mungu sukari yako itapona. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Leo sisemi mengi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike. Kwani channel ya Sheikh Mwaipopo TV inaleta mambo mengi. Mambo mengi sana, utafurahi. Kwa hiyo kama una matatizo ya kishirikina unahisi kwamba mimi I'm sorry. Kama una mambo mengi mwilini mwako unahisi kwamba wewe hauko sawa, afya yako ina maradhi, ina mambo ambayo unahisi kwamba ni ya kishirikina, una mabalaa au una sukari na kusumbua, au una mgoro, au una tezi dume, tupigie simu yetu hiyo hapo, inshallah tutakusaidia. Tutakusaidia bila wasiwasi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.